Mashabiki wengi wa soka duniani kote wanafahamu sababu ya aliyekuwa beki kitasa wa FC Barcelona Carles Puyol kuweza kustaafu soka, na sababu hiyo ni Angel Di Maria aliweza kumpiga chenga mbaya kweli kweli Carles Puyol na kuweza kumtengua nyonga katika mchezo wa nusu fainali ya Kombe la Mfalme Copa del Rey mnamo mwaka wa 2013, ambapo mechi hiyo iliweza kumalizika kwa draw ya 1-1. Kulingana na majeraha ambayo aliweza kuyapata Puyol, aliweza kustaafu soka mnamo mwaka wa 2014. Hivyo basi, hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya beki kitasa Carles Puyol, beki mwenye mafanikio makubwa kweli kweli katika klabu ya FC Barcelona. Na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Carles Puyol Saforcada alizaliwa mnamo tarehe 13 April ya mwaka wa 1978. Hivi sasa ana umri wa miaka 44. Puyol alizaliwa pale katika mji mdogo wa La Pobla de Sugar pale nchini Hispania. Mji huo kwa kipindi hicho ulikuwa una wakazi 3,000 tu. Kwa hivyo Puyol aliweza kuzaliwa katika mji wenye wakazi wachache kweli kweli. Baba yake na Puyol ambaye alifahamika kwa jina la Joseph Puyol alikuwa ni mfanyakazi wa kiwanda, huku mama yake na Puyol ambaye alifahamika kwa jina la Rosa Saforcada alikuwa ni mama wa nyumbani. Puyol akiwa kijana mdogo kweli kweli alipenda sana kuweza kusakata kandanda mpaka alipoweza kufikisha umri wa miaka 14. Puyol alianza kucheza kandanda katika klabu ya pale mtaani kwao ambayo ilifahamika kwa jina la Pobla de Sugal, ambapo alikuwa akicheza kama golikipa. Na tena kocha wa timu hiyo aliweza kumwambia Puyol ya kwamba atakuja kuwa mlinzi bora kweli kweli duniani, yani atakuja kuwa golikipa bora zaidi duniani. Lakini kadri siku ambavyo zilivyozidi kwenda, Puyol alianza kuhama katika namba ya ukipa na kisha akahamia kuwa mshambuliaji na akawa akicheza vyema kweli kweli mpaka pale klabu ya FC Barcelona La Masia ilipoweza kumsajili mnamo mwaka wa 1995, ambapo Puyol akahama tena namba na kuwa mlinzi wa kati akiwa pale La Masia. Alicheza vizuri kweli kweli katika nafasi ya mlinzi wa kati mpaka Barcelona wakaweza kumpandisha katika klabu ya Barcelona C mwaka wa 1996, na kufikia mwaka wa 1997 Puyol aliweza kupandishwa Barcelona B. Alicheza vyema kweli kweli mpaka klabu ya Malaga kutoka ligi kuu ya pale nchini Hispania ikamtaka Puyol, lakini Puyol hakutaka kwenda katika klabu ya Malaga kwa sababu rafiki yake Xavi Hernandez alikuwa tayari ameshaweza kupandishwa katika timu ya wakubwa ya FC Barcelona akicheza vyema, na yeye akiwa na matumaini ya kwamba atakuja kucheza katika timu ya wakubwa, hivyo akaendelea kusalia Barcelona B. Na kufikia mwaka wa 1999 Puyol akapandishwa katika klabu ya FC Barcelona ya wakubwa, na hapo ndipo safari yake ya soka ikaanza kung'ara, kwa sababu katika klabu ya Barcelona alianza kucheza mnamo mwaka wa 1999 mpaka mwaka wa 2014. Aliweza kucheza michezo 482 na kuweza kupachika mabao 18, tukichanganya na michezo ambayo aliweza kucheza katika timu ya taifa. Jumla michezo ambayo alicheza ni 593 katika maisha yake ya soka. Mafanikio makubwa ambayo aliweza kuyapata Puyol katika klabu ya FC Barcelona ni kuweza kubeba UEFA Champions League mara tatu mwaka wa 2006, 2009 na mwaka wa 2011, huku akiweza kunyanyua kombe la dunia ngazi ya vilabu mara mbili mwaka 2012 na mwaka wa 2010, na UEFA Super Cup aliweza kunyanyua mara mbili. Na tena katika kabati la makombe Puyol ameweza kubeba makombe 21 katika maisha yake ya soka. Lakini katika timu yake ya taifa ya Hispania alianza kucheza mnamo mwaka wa 2001 huku mafanikio makubwa, na tena mafanikio hayo Puyol anayakumbuka leo, kesho na kesho kutwa ni pale alipoweza kushinda kombe la dunia mnamo mwaka wa 2010 pale South Africa, Afrika ya Kusini. Hakika siku hiyo Puyol hatakuja kuisahau katika maisha yake. Na siku nyingine ambayo Puyol hatakuja kuisahau katika maisha yake ni siku ambayo baba yake mzazi aliweza kupoteza maisha mnamo mwaka wa 2006, ikiwa timu yake FC Barcelona inaelekea katika mchezo wa La Liga Santander. Baba yake aliweza kupoteza maisha Ni miongoni mwa siku ambayo Puyol hatokuja kuisahau kwa sababu mama yake alimpigia simu na kumjuza baba yake mzazi ameweza kupoteza maisha. Hiyo ndiyo historia fupi ya mchezaji bora kweli kweli, beki kitasa aliyewahi kutokea katika klabu ya FC Barcelona, Carles Puyol, miongoni mwa beki ambaye alifanya vyema na leo hii watu wengi wanamkumbuka kwa tukio lake la kuweza kupigwa chenga na Angel Di Maria mwaka wa 2013 na kuweza kutenguka nyonga, kitu ambacho kilipelekea aweze kustaafu soka. Je, wewe Puyol unamkumbuka kwa tukio gani? Niandikie hapo katika sehemu ya comment. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.